Pale ambapo unafika hapa, cha kwanza kama hauja subscribe, ni vema ukaungana nasi kwa kusubscribe. Ukisha subscribe, tunaenda moja kwa moja kwenye faida na matumizi ya mafuta ya nyonyo. Habari mdau mkubwa wa YouTube channel yetu. Leo tukuambie haya mafuta mazuri mno ya nyonyo. Hii ni kwa sababu nimekuwa nikihangaika sana kuona jinsi gani ngozi yangu itakuwa softi na nywele zangu kurefuka kwa watoto wa kike ama kwa watoto wa kiume wale ambao wanapenda nywele zao kuwa ndefu. Wengi tunayafahamu haya mafuta, tunayajua kwa kazi yake kwenye kutatua tatizo la kutopata choo. Yanafanya kazi vizuri tu nyanja hiyo. Mafuta ya nyonyo katika kukuza nywele. Mafuta ya nyonyo yanakuza nywele haraka ukiyapasha joto kidogo kabla ya kupaka. Kisha unapaka kwenye ngozi ya kichwa na kuyatawanya vizuri katika ngozi taratibu, kama una massage kichwa chako pia bila kupasha kule kumassage. Kunayaongezea joto linayoyapa uwezo wa kupenya vizuri. Unapopaka na kutawanya vizuri, unasaidia kuongeza mzunguko wa damu kichwani, hivyo virutubisho vinavyoletwa na damu kukuza nywele zako vinafika kwa utoshelevu. Mafuta haya yana virutubisho mbalimbali ikiwemo omega 6 fatty acids ambazo huongeza virutubisho vinavyoleta afya katika nywele zako. Iwapo unataka utumie kama conditioner, basi ukimaliza kupaka kwenye ngozi, paka katika ncha zako pia, kisha vaa kikofia cha plastiki, kisha baadaye uzioshe nywele zako vizuri kuondoa mafuta kwa kuwa ulipaka mengi kama conditioner. Mafuta ya nyonyo ni mazito sana. Iwapo utaona una nywele nyepesi na hutaki zilegee kwa uzito wa mafuta, pale unapopaka basi changanya na mafuta mengine, hasa mafuta ya nazi kwa uwiano wa 1:1. Mafuta ya nyonyo yanatibu mba na matatizo mengine ya ngozi ya kichwa. Mafuta haya huwa na sifa ya kuwa na uwezo wa kuua bakteria na fangasi ambazo huweza kuleta matatizo yanayosababishwa na vimelea hivi ikiwemo mba. Iwapo una nywele kavu na una mba, basi changanya mafuta ya nyonyo na mzaituni kidogo, kisha paka kichwani pako kwa mfululizo mpaka shida yako ipungue au iishe. Iwapo una mba na nywele zina mafuta mengi, basi changanya hivi: kijiko kimoja cha mafuta ya nyonyo, asali na uteute wa aloe vera na maji ya nusu limao. Paka kwenye mizizi ya nywele, yaani kwenye ngozi, kaa nayo dakika 30, kisha osha mchanganyiko utoke kwenye nywele yako. Pamoja na kutibu mba, mchanganyiko hii hurutubisha nywele na kufanya zing'ae. Lakini pia yanajaza nywele zako. Mafuta ya nyonyo yana omega 6 na omega 9 acids ambazo ni virutubisho vinavyosaidia katika afya ya nywele yako. Ukitumia mara kwa mara mafuta ya nyonyo yanasaidia kuotesha nywele na kuzipa nguvu, yani kuzinenepesha nywele zako ambazo tayari ni ndefu. Unaweza kutumia kama conditioner pia. Unapaka na kuvaa plastiki kisha unaosha. Unaweza kulala nayo kichwani mpaka asubuhi. Pia unaweza kuchanganya na conditioner au steaming yako unayotumia, yanarudisha mng'ao wa nywele yako. Iwapo utachanganya na mafuta mengine au utayatumia yenyewe, yana virutubisho vinavyoiacha nywele yako iking'aa. Iwapo unasumbuliwa na ncha za nywele zako, hii ni dawa. Paka mafuta ya nyonyo kabla ya kuosha nywele zako na shampoo. Shampoo inamaliza baadhi ya mafuta ya asili kwenye nywele zako na kukupa ncha kavu zinazosababisha kuchomoka nywele zako unapoacha na pale ambapo unakuwa unachana. Yanasaidia kutibu pia chunusi haya mafuta ya nyonyo.
Haya mafuta yana kiungo chenye uwezo wa kuua bakteria wanaosababisha chunusi. Pishana na uzee kwa mafuta ya nyonyo. Yanasaidia kuondoa vikunyanzi vidogo vidogo usoni vinavyotokea kwenye ngozi ya watu wenye umri mkubwa. Imeonekana mafuta haya ya kirutubisho kinachosaidia kubalance collagen katika ngozi yako. Collagen ndiyo kirutubisho kinachotunza ngozi ya ujana. Kuza kope na nyusi kwa mafuta ya nyonyo. Inasemekana yamekuwa na mafanikio pia katika kukuza ama kujaza kope na nyusi za kwako. Lakini upatikanaji wake, mafuta ya nyonyo yapo yanayochujwa kwa njia ya kawaida kama ya nazi. Mbegu za nyonyo hupondwa na kupikwa. Kuna haya maarufu kama Jamaican castor oil. Haya huandaliwa kwa kukaanga kwanza zile mbegu, kisha yanachujwa, hivyo hutoka meusi. Ni vema upate yaliyoandaliwa kiasili, yasiwe super refined au yameongezewa kemikali. Tahadhari, mafuta ya nyonyo yana harufu kali, hivyo unaweza kuchanganya na kitu kingine kama mdalasini au mafuta mengine kupunguza harufu. Yeah, usisahau kusubscribe, kulike na ucomment ili haya na mengine mengi zaidi uendelee kuyapata hapa. Asante.